Usije ukavunja ushirika mzuri na Yesu aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako, akateswa pale msalabani kwa ajili yako, damu ikamwagika pale msalabani kwa ajili yako. Usije ukamsahau ukavunja ushirika mzuri na Yesu kwa kusema ya kwamba sasa nimebarikiwa, siwezi tena, Yesu wewe kaa pembeni, mimi nafuata mambo yangu. Adui atapiga vyote, vitatawanyika na utarudi chini na utakosa uzima wa milele.
Ahimidiwe Mungu
Ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nyingi alituzaa mara ya pili
ambaye kwa rehema ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
ili tupate tumaini upya kwa kufufuka kwake katika wafu. Yesu amefufuka, anatupa tumaini jipya, ameleta amani upya, ameleta uzima upya, ameleta furaha upya, tena ule uzima usioharibika, ule uzima milele ndio aliotuletea sisi kwa kufufuka kwake. Hizo ni baraka zisizo na uharibifu, baraka za rohoni. Za mwilini tunaziona, za rohoni anazileta Yesu kuleta tumaini jipya. Endelea pale.
Mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu. Yaani urithi usioharibika ni kile ambacho kimewekwa ndani yetu, ambayo ni wokovu ndani ya Yesu, ambayo ni damu iliyomwagika pale msalabani, akatukomboa sisi, kututoa kwenye mauti, kutuleta kwenye uzima. Na uzima ambao ameuleta kwetu ni ule uzima wa milele.